Mwanadamu mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wote wametenda uovu wa ufisadi, na hakuna wa yeyote atendaye mema. Wote wamepotoka, tena wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la, hakuna hata mmoja. Toka mbinguni basi Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu kwa unyenyekevu na adili. Naye Mungu Baba Mwenyezi akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake aiendeayo hapa duniani. Kama ilivyonenwa ya kuwa, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa kabisa na utukufu wa Mungu. Mwenyezi Mungu basi asema, kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo, nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya wingi wa dhambi zako. Kama ilivyoandikwa ya kwamba, wanadamu wakamkasirisha Mungu kwa matendo yao mabaya, ndipo tauni ikawashambulia. Tena si ajabu, kwa maana manabii waliokuwako walikwisha tabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari ya vita na ya mabaya ya kila namna na ya tauni. Lakini maandiko yasema, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ndipo wanadamu sasa watakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Na kila mwenye mwili atalalama kwa kusema, hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Lakini Bwana asema, rudi, rudi, e Israeli mwenye kuasi, nami sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, nami sitashika hasira yangu hata milele. Maana Bwana hakika ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa wale wote wamchao kwa uaminifu. Naye Bwana asema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ndugu zangu, basi tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Ungameni basi dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa kuwa Bwana asema, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii hakika wataniona, asema Bwana. Sasa Bwana awaambia nyumba yote ya Israeli na wote wakaao duniani, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Basi sasa mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Rudini sasa ndugu zangu, kila mmoja na aiache njia yake mbaya. Zaidi sana zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Kwa pamoja ombi letu liwe hili: Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute kabisa makosa yangu. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu wote, maana umenielemea na umezidi kuwa mwingi. Ee Mungu Baba, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, na kuomba sasa uzifute hatia zangu zote. Naomba unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase kabisa dhambi zangu zote. Ee Bwana uliye mwingi wa rehema, uwe radhi kuniokoa.
Ee Bwana, naomba usikawie, unisaidie hima katika shida yangu. E nafsi yangu, sasa umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote alizokutendea, ili Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Uniponye sasa, e Bwana, nami nitaponyeka; uniokoe, nami nitaokoka. Kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu, ngome yangu na makimbilio yangu. Kwa haki yako Bwana uniponye, tena uniopoe. Unitegee sikio lako Bwana, hima uniokoe. Maana ahadi imeandikwa ya kuwa, nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Dua yangu sasa na ifike mbele zako Bwana Mungu wangu, ili uniponye sawasawa na ahadi yako. Njooni sasa ndugu zangu, tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Mtafuteni Bwana enyi wanadamu, nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu. Huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana ambayo sasa imekaribia kuwashukia wanadamu.
Ari hafi, ari hafi, Umwami agiye kuza.
Basi ndugu zangu, mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, kaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.